Waliokuwa wakisumbuliwa na maradhi ya moyo na kulazimika kupelekwa nchini India kwa ajili ya uchunguzi na matibabu wamerejea leo nchini baada ya hali zao kuimarika. Ifuatayo ni taarifa zaidi.
Watoto 18 waliokuwa wakisumbuliwa na maradhi ya moyo na kulazimika kupelekwa nchini India kwa ajili ya uchunguzi na matibabu wamerejea leo nchini baada ya hali zao kuimarika. Watoto hao waliopelekwa nchini humo chini ya udhamini wa Lions Club of Dar es Salaam Host wamerejea mapema leo alfajiri na kulakiwa na viongozi wa klabu hiyo, ndugu na jamaa zao walipowasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Mratibu wa safari hiyo Dr. Rajni Kanabar wa hospitali ya Regency ya jijini Dar es Salaam akiwa na viongozi wengine wa klabu ya Lions amewashukuru wafadhili waliojitolea kuchangia gharama zilizofanyika matibabu ya watoto hao katika hospitali ya JP nchini India.
Kwa VIP Engineering Company Group kwa mchango ya dola 54,000 kwa ajili ya gharama ya watoto 18 waliokwenda India kufanya matibabu ya moyo.
Tunaombi kwa makampuni na watu wajitokeze kutoa misaada ili sisi tuweze kutoa huduma hii kwa watu wengi.
Tripu hiyo watoto 18 walikuwa wameenda India na wote wamerudi salama, so tunaangalia kama success rate ya 100%.
Naye Daktari Muradi Tamoha Mohamed wa hospitali ya Regency aliongoza msafara wa wagonjwa hao kwenda India amezungumzia undani wa matatizo ya watoto hao pamoja na mafanikio ya tiba waliopata.
Hapa nilikuwa nimesafiri na wagonjwa hawa. Jumla kulikuwa na wagonjwa 21, kati ya hao 6 walikuwa wamesharudi tarehe 7 baada ya kumaliza matibabu na 15 tumerudi nao leo.
Tumekwenda salama, tumefikia sehemu nzuri, vyakula, kila kitu. Mpaka sasa hivi tulipofika, alhamdulillah, tunashukuru.
Tunawashukuru wafadhili wote kwa kweli waliotufanikisha safari yetu hii. Tumeenda salama na tumerudi salama na tumepata matibabu kwa kweli yanayostahili kutokana na matatizo ya watoto wetu.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Musa Kipanya.